Hii ni sehemu ya mwisho ya simulizi yetu nzuri kabisa ambayo inamhusu binti Tanasha, ama unaweza kumuita Nasha, binti ambaye amediriki kwenda katika nyumba ya Caleb kujaribu kufanya kazi za ndani. Na mipango hii yote ni kwa sababu alikuwa anapigania mapenzi na jinsi ambavyo amempenda kijana Caleb katika mtindo wa maisha yake. Kwa hiyo ameamua kuwa naye karibu kwa njia hii kwamba awe dada wa kazi ndani, na ndipo aweze kutumia njia nyingine mbadala ambazo zitaweza kumfanya Caleb aweze kuingia katika 18. Maisha yaliendelea, vitimbwi vya hapa na pale, mitego ya hapa na pale, na taratibu Caleb anaanza kumuingiza kichwani mwake binti Tanasha, ama unaweza kumuita Nasha. Lakini huu mkakati anaofahamu fika kabisa binamu yake, namzungumzia binti Elora ambaye ni rafiki mkubwa wa Tanasha. Tulipoishia ni pale ambapo siku ambayo Tanasha alisafiri ama alitoka pale nyumbani na kuelekea nyumbani kwao, siku moja tu ama si siku mbili, yani hata masaa 48 hajapita, Caleb alimpigia simu na kumwambia kwamba amekuwa mpweke zaidi, huwa anafurahia sana uwepo wake pale nyumbani. Ndipo alipomwomba kwamba aweze kurudi haraka sana kwa sababu nyumba anaiona kubwa sana, amekuwa mpweke vikali mno. Basi Tanasha aliposikia vile alimwambia kwamba pole sana, ila kesho kutwa mapema sana mimi nitakuwa hapo. Caleb alijibu sawa. Hata hivyo nimefurahi sana kusikia sauti yako. Hata mimi. Uwe na usiku mwema. Na wewe pia. Caleb alikata simu na kumwacha Tanasha akiwa mwenye furaha mno. Tanasha alikuwa anasema kwamba taratibu unaanza kuingia kwenye maisha yako Caleb. Wewe mwenyewe utakiri kwamba unanipenda na niwe sehemu ya maisha yako. Ndio sehemu ambayo tuliishia katika sehemu ya kwanza, na karibu sana katika sehemu ya pili, na ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa, ili tufahamu kwamba huu mchoro au hii drama itaishia wapi. Msikilizaji, kesho yake Tanasha alikaa sehemu na Elora. Alianza kumwambia kwamba nimeongea na wazazi kuwa anataka kuhamia hostel. Hey, ni kweli unataka kwenda hostel? Hapana Elora, ila nitaendelea kuishi kwa Caleb. Na kuhusu chuo? Elora rafiki yangu, kuhusu chuo nitaendelea na masomo tu kama kawaida, ila nimekutafuta wewe ili niweze kukushirikisha vizuri kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Elora rafiki yangu, nitaendelea na masomo kama kawaida, ila nimetafuta mtu wa kufanya kazi na mimi ndio nitakuwa namlipa. Sasa itakuwaje kama Caleb atajua? Mpaka akija kujua, najua fika kabisa kwamba tayari atakuwa ameingia kwenye nyavu zangu. Yaani tayari nitakuwa nimemnasa kwa ukali. Msikilizaji, kila mara Caleb alikuwa akipiga simu kwa Tanasha akidai kwamba sijui nyumba ikoje, yuko peke yake na nini, na mwisho maongezi alikuwa anauliza kwamba ni kweli unakuja kesho? Tanasha alikuwa anajibu kwamba ndio nitakuja kesho. Fanya hivyo bwana. Unajua nikiwa nyumbani peke yangu nakuwa mpweke sana, na nimemisi uchangamfu wako, chakula chako, lakini pia hadithi zako za hapa na pale. Yaani huwa na miss kwamba mtu kunijulia hali, kuniulizia naendeleaje na vitu kama hivyo. Au tufanye hivi, kesho ukikaribia kufika nyumbani naomba unipigie simu ili nije niweze kukupokea. Umenielewa vizuri? Mimi nimekuelewa, lakini hapana Caleb. Hapana Caleb. Nitaenda mwenyewe nyumbani kwa sababu muda ambao nitafika utakuwa kazini. Nitatoka mara moja tu, kwani kazi ni muda wote. Hapana, naomba unikute nyumbani baada ya kazi. Oh, basi sawa. Kesho yake mapema Tanasha akajiandaa, akabeba kila kitu chake cha muhimu, halafu akaenda nyumbani kwa Caleb. Alienda mapema sana ili Caleb asije akamkuta akiwa na vitu vingi ikiwemo vitabu, laptop na vitu vingine kwa ajili ya masomo yake. Alijaribu kufanya hivi ili aendelee kumficha Caleb kwamba yeye hasomi au si mwanafunzi wa chuo. Alihifadhi kwenye kabati la nguo ili isiwe rahisi kuonekana vile vitu. Na mida ya saa 7 mchana akiwa amekaa, simu yake iliita.
Caleb ndiye aliyekuwa mpigaji. Halo? Niambie bosi wangu. Acha mambo yako bana. Niambie umefika wapi? Nipo nyumbani, nimeingia muda sio mrefu. Ah, okay. Nimefurahi kusikia hivyo. Mbona hukuniambia sasa wakati umefika nyumbani? Nilikuwa nimesahau tu. Nimefikia kazi za hapa na pale. Maana nimekuta nyumba imedorola sana. Okay, tutaonana baadaye. Ilipofika mida saa 10, Caleb alirudi nyumbani akamkuta Tanasha. Walisalimiana na Caleb aliulizia hali ya mama yake Tanasha kwamba anaendeleaje. Ndipo Tanasha alipojibu kwamba mama anaendelea vizuri. Hajambo tu, anaendelea vizuri. Oh, vizuri. Karibu tena. Asante. Caleb alienda chumbani kwake huku Tanasha akabaki na tabasamu tu, maana Caleb alikuwa ni mtu wa kutabasamu sana na alikuwa anaongea huku anamwangalia usoni wakati wote. Ilipofika jioni, muda wa saa 12:30 hivi, Caleb alisimama mbele ya mlango wa chumba cha Tanasha na kugonga. Aligonga kama mara tatu hivi, lakini hakuitikiwa. Tanasha alikuwa amelala. Caleb akaona kwamba asiendelee kumsumbua binti. Aliamua kwenda sebuleni akawa anaangalia television. Baada ya dakika kadhaa Tanasha alitoka. Oh, pole kwa uchovu. Najua ni safari imekuchosha, alisema Caleb huku akitabasamu. Asante Caleb. Leo panapikwa nini hapa ndani? Swali la Caleb liliupasua moyo wa Tanasha hatari. Ni kwamba Tanasha mambo ya mapishi na Tanasha ni wapi na wapi. Maana Tanasha siku zote alizokuwepo pale, yeye alikuwa ni mtu wa kuagiza chakula tu. Kwa hiyo ndio maana swali la Caleb liliupasua moyo sana Tanasha, kuuliza kwamba leo tunakula nini hapa ndani. Mungu wangu, huyu akisema anataka vyakula vyake vigumu hapa, mbona leo naumbuka mtoto wa kike? Tanasha alizungumza hivyo. Vipi? Mbona unijibu chochote? Ina maana kwamba umechoka sana? Hapana. Niambie tu, wewe unataka kula chakula gani? Mimi nataka au unaonaje tukatoka tukaenda kula restaurant? Msikilizaji, Tanasha hakuamini masikio yake. Alibaki kumwangalia Caleb tu. Mbona unaniangalia kiasi hicho? Ina maana kwamba hutaki? Hapana, twende tu. Basi wewe kajiandae tutoke. Sawa. Tanasha aligeuka na kwenda haraka sana chumbani. Alichukua nguo nzuri na kuanza kujifanyia maandalizi. Wakati huo Caleb alikuwa sebuleni akimsubiri. Kama unavyojua, wanaume huwa hatuna mambo mengi sana. Basi baada ya dakika kadhaa Tanasha alitoka akiwa kavalia gauni ndefu ya rangi nyekundu na nywele zake ndefu zenye matunzo ambazo alizibana vizuri na kufanya avutie sana. Pale ambapo ungemtia machoni ungekiri ya kusema kwamba hakika mrembo ni huyu. Uso wake aliupamba kwa vipodozi na mdomo wake aliupaka lipostiki nyekundu. Alivalia cheni yenye kifani cha nyota shingoni mwake. Miguuni alivalia viatu virefu vyeusi. Siku hiyo Tanasha alipendeza sana. Na usijali kama Caleb anaweza kushirika ama kugundua kitu chochote kile. Hatua ya mwisho alisimama mbele ya kioo cha dressing table akajiangalia vizuri huku akizunguka kuangalia kwamba nguo imempendeza kwa namna gani. Ni kweli nguo ilikuwa imempendeza sana. Ilichora shepu yake vizuri. Baada ya kujihakikishia yuko sawa, alitoka. Caleb aliposikia sauti ya viatu vikigonga sakafuni, aligeuka upande wa pili kutoka katika uelekeo wa vyumbani. Alipomwona Tanasha alinyanyuka na akasimama na kumwangalia Tanasha, binti aliyekuwa akipiga hatua kuelekea alipo. Hakika Tanasha alikuwa amependeza sana. Tanasha alipofika karibu yake akasema kwamba nipo tayari Caleb. Caleb alibaki anamwangalia tu binti. Tanasha akaangalia chini kwa uoga na Caleb akajibu kwamba anyway, basi twende, alisema Caleb kwa sauti ndogo sana. Kisha akatangulia kutoka huku Tanasha akimfuata kwa nyuma yake. Walipofika mlangoni, Caleb aligeuka haraka sana na kugongana na Tanasha mpaka Tanasha akataka kuanguka chini, lakini Caleb akawahi kumshika. Oh, sorry, Alisema Caleb, na wakati huo Tanasha alikuwa akihema kwa nguvu sana. Alisimama vizuri na kujiweka sawa. Vipi, haujaumia? Nipo sawa tu. Nisamehe sana. Oh, nimesahau funguo gari. Caleb aliingia tena ndani na Tanasha alienda kumsubiri karibu na gari. Baada ya dakika kadhaa Caleb aliweza kurudi. Wakati anamfungulia Tanasha mlango wa gari, mara akatoka Tina na mwanaume mmoja hivi ambaye alikuwa ni mume wake. Habari jirani. Habari. Yule mwanaume pia alisalimia pamoja na Tina. Caleb aligeuka na kuitikia salamu. Oh, salama jirani. Kumbe umerudi. Eh bwana, nimeingia leo. Karibu sana bwana. Asante baby, umemwona mke wa Caleb? Tina alimwambia mume wake, huku Tanasha moyo wake ukishtuka sana sana baada ya kusikia hivyo. Caleb alimwangalia Tanasha. Tanasha aliangalia chini kwa oga. Tina na mume wake walisogea karibu ili waweze kusalimiana vizuri. Aise, hongera sana Caleb. Kumbe umeoa bwana alafu kunitaarifu? Caleb hakuwa na jibu lolote. Alikuwa anachekacheka tu. Na mume wa Tina alimwangalia Tanasha vizuri. Habari yako Shem? Tanasha alinyamaza kidogo kisha akajibu kwa kigugumizi sana. Salama. Hongera na karibu kwenye mji wetu. Asante. Kaka, hongera sana. Ah, poa poa kaka. Naona mnataka mtoke kidogo. Ndio kaka, tunatoka mara moja. Mmependeza sana wenyewe. Asante kaka bwana. Baadaye kidogo basi. Basi poa poa. Waliagana pale na Tina na mume wake wakaenda kwao, maana wote walikuwa wanakaa kwenye fence moja, lakini kila mmoja alikuwa na uwanja wake na parking yake ya magari, ila geti walikuwa wanatumia geti moja tu. Kwa hiyo kila gari itakapoingia aidha ya mume wake Tina au bwana Caleb, ni lazima tu ungefahamu kwamba huyu ni nani ambaye ameingia ndani. Caleb alifungua mlango wa gari na Tanasha akapanda, na Caleb akafunga vizuri ule mlango, kisha naye akazunguka upande wa pili na kwenda kukaa upande wa dereva. Alifunga mkanda wake vizuri, kisha akawasha gari na kumkumbusha Tanasha kufunga mkanda vizuri pia. Safari ikaanza. Kimya kilitawala ndani ya gari, kitendo ambacho hakikuwa cha kawaida kabisa, maana muda mwingi wakiwa sehemu moja walikuwa wanaongea na kupiga stori nyingi sana. Lakini nafsi ya Tanasha ilianza kumsuta. Mbona haongei chochote? Au amekasirika? Baada ya ukimya kuendelea, Tanasha aliamua kuongea. Samahani Caleb, nilidanganya tu. Caleb alimwangalia halafu akauliza, ulidanganya? Ulimdanganya nani? Tina. Caleb aliachia tabasamu. Usijali, kawaida tu mbona. Kuna muda unaweza ukadanganya kwa faida kubwa sana, lakini isiwe ni kawaida kudanganya kwamba iwe ni sehemu ya maisha yako. Leo umependeza sana. Unajua mpaka unanishangaza mno. Yaani sikutegemea kukuona ukiwa hivyo. Najua unajiuliza maswali mengi sana Caleb, kwamba ni wapi napata hizi nguo. Lakini ukweli ni kwamba nilipewa na tajiri wangu wa zamani ambako nilikuwa nafanya kazi kule kwenye nyumba ya zamani. Na hii yote ni mara baada ya yeye kunenepa. Yaani nguo zilikuwa zinambana. Kwa hiyo alinipa nguo nyingi sana. Kama unavyojua maisha matajiri. Oh, okay. Umependeza mno. Na hatimaye walifika mgahawani na kila mmoja aliagiza chakula ambacho alikuwa anakihitaji siku ile. Wakaanza kula. Lakini akili ya Caleb haikuwa sawa kabisa. Kila muda alikuwa akimwangalia Tanasha na kuthaminisha urembo wake. Ilionekana wazi kabisa kwamba Caleb aliweza kutokea kuvutiwa sana na Tanasha, ila ndio hivyo sasa, hakujua aweze kuanzia wapi kuweka wazi hisia zake dhidi ya binti Tanasha. Lakini kwa upande mwingine wa pili, Tanasha yupo katika lengo lake maalum na hayupo pale kwa ajili ya kufanya kazi, yupo pale kwa ajili ya kumtrap Mr. Caleb, kumnasa katika mikono yake. Jinsi Caleb alivyokuwa anamwangalia Tanasha, Tanasha naye alikuwa amemwona Caleb jinsi ambavyo alikuwa anamwangalia, na alianza kujishebedua shebedua pale na kuonyesha haiba yake ya kike. Unajua tena, mnapokuwa pamoja, mmetoka out, mna Kula na nini, yani kuna hata ule ulaji. Huwezi ukawa unakula tu kama vile uko peke yako yani. Kuna namna ulaji huko na umetoka na mtu yani maalum. Kuna ulaji hata ule wa mapozi, unatafuna vizuri. Sio unanielewa vizuri? Kwa hiyo Caleb alikuwa ametulia kwa utulivu sana. Yaani kama mtu ambaye anayetumbuliwa jipu. Kwa hiyo alipata utulivu mkubwa sana, katulia kimya na muangalia binti mrembo. Na mpaka wanamaliza kula, Caleb hakuongea chochote. Walirudi nyumbani na kila mmoja alienda chumbani kwake kupumzika. Caleb akiwa amejilaza kitandani kwake akasema, hivi mimi Caleb nimepatwa na nini? Yaani nashindwa kuweka hisia zangu kwa Tanasha. Nabaki na gunaguna tu. Nitakuja kumwambia lini binti kama huyu kwamba namuhitaji na kumpenda katika maisha yangu. Yalikuwa ni mawazo ya Caleb, na usiku ule Caleb alishindwa kulala kabisa. Akawa anajigeuza geuza tu pale kitandani. Baadaye alinyenyuka na kutoka chumbani kwake, akawa anaenda sebuleni. Akiwa kasimama katikati ya sebule, mara Tanasha alitoka. Vipi? Mbona hujalala mpaka muda huu? Tanasha alimuuliza Caleb. Caleb alishindwa kuendelea kuongea pale. Alimwangalia Tanasha aliyekuwa kavalia night dress ya rangi ya baby pink, halafu ilikuwa ni fupi na ilikuwa na material yake ambayo ilikuwa ni nyepesi sana. Tanasha aligeuka ukutani na akaangalia saa ukutani. Caleb, sasa hivi ni saa 7:30. Hujalala mpaka wakati huu. Tatizo nini? Caleb hakuongea bali alisogea karibu kabisa na Tanasha, halafu akamuuliza kwa sauti ya chini sana na upole. Akamwambia kwamba mbona na wewe pia hujalala? Nilikuwa nimelala. Nilipoona taa imewaka nikatoka kuangalia usalama. Caleb alikuwa akimwangalia usoni na lile jicho lilikuwa linamaanisha kabisa kwamba lilikuwa limebeba ujumbe mzito sana. Tanasha aliangalia vidole vyake vya mikono huku akiamua kuviminyaminya kwa ukaribu sana. Caleb alinyoosha mikono yake na kumshika mabegani. Akamwambia kwamba Tanasha, unaweza kunipa muda wako kidogo tuweze kuzungumza? Sawa. Tunaweza kukaa? Basi ulienda kukaa kwenye kochi. Tanasha alikuwa amesimama na huku chini akichezea pindo la night dress yake. Tanasha, nashindwa kujizuia. Nimejitahidi sana, lakini hisia, mihemko na nguvu ya upendo wangu kwako inaendelea kunisukuma na kunitafuna. Caleb alitulia kidogo na Tanasha alinyanyua kichwa chake na kumwangalia mara moja, kisha akarudi kuangalia chini. Ninakupenda sana Tanasha. Nimejikuta naangukia katika mapenzi ambayo sikutarajia kwamba ningelikuwa hapa. Naomba unipokee na uwe tiba yangu, maana hali yangu ni taabani. Tanasha alifurahi kimya kimya, maana hilo ndilo ambalo lilikuwa akilisubiri kwa muda mrefu sana, na ndilo dhumuni pekee la kumfanya yeye awepo pale katika ile nyumba ya Caleb. Baada ya kupokea hayo maneno, akaanza kuzungumza, akasema kwamba Caleb, unamaanisha kweli kile ambacho nakizungumza kwenye moyo wako? Ni kweli Tanasha. Ninachoongea hapa namaanisha kabisa, na ninahisi kabisa kwamba sijakurupuka katika maisha yangu. Sijakurupuka. Kama ni kweli basi sawa. Tanasha alipokubali tu, Caleb alinyenyuka na kumfuata alipo, kisha akanyosha mikono yake. Tanasha alimwangalia usoni huku akitabasamu, kisha akanyosha mikono yake na kukutanisha viganja vyake na vya Caleb, kisha akasimama nao wakakumbatiana. Tanasha alifumbua macho yake kwa hisia sana, huku tabasamu lilipamba uso wake, na Caleb alimkumbatia huku mkono wake wa kulia ukimpapasa mgongoni kuashiria kwamba wamejumuika kwa kitu kimoja. Baada ya muda ulivunja kumbato lile na Caleb alimwangalia zaidi usoni moja kwa moja na kupepesa macho yake. Tanasha alitoa tabasamu dogo na kuangalia chini kwa ukaribu, tena kwa aibu kubwa sana.
Macho ya Tanasha yalikuwa yamelegea, ni wazi kabisa kwamba alikuwa tayari kwa chochote. Tanasha, najua tupo kwenye hali mbaya sana, lakini siwezi kufanya chochote kile bila ruhusa yako, na huo ndio utaratibu mkubwa sana katika maisha yangu. Tanasha alishusha pumzi na kusema kwamba ni kweli, naomba kwa leo tusifanye chochote kile, tupeane muda ule ambao utakuwa ni wa uvumilivu, muda wa dhati kati yangu mimi na wewe. Okay, na kusikiliza wewe mama. Basi mimi naenda kulala, alisema Tanasha, kisha akapiga hatua mbili akielekea chumbani. Caleb alimdaka na kumvuta kwake. Mwili wa Caleb ulikuwa kama nguzo ya kumzuia Tanasha. Caleb alimweka sawa kisha akamtandika busu moja matata sana. Tanasha alikuwa katika wakati mgumu sana. Tanasha alikuwa haelewi kwamba yuko katika dunia gani pale ambapo Caleb alipomtandika busu. Akamwambia kwamba mwa, uwe na usiku mwema. Tanasha aligeuka taratibu na kuelekea chumbani kwake. Alifungua mlango akaingia, kisha akafunga na kuegemea mlango ule. Halafu akasema huku mikono yake ikiwa kifuani kama vile alikuwa anapima mapigo ya moyo wake kwamba yalikuwa katika kiwango gani. Aliangalia juu huku akivuta pumzi yake na kuzishusha kwa nguvu sana. Caleb, umeifanya siku yangu iwe ya ajabu sana. Sijui kama nina furaha au nimepatwa na kitu gani, au unaweza kusema kwamba ni bumbuazi. Baada ya hapo alilala kwa masaa kama mawili, maana muda ulikuwa umeenda sana. Hatimaye kulikucha salama. Tanasha aliamka na kufanya maandalizi ya kifungua kinywa kama kawaida. Akiwa bize anaandaa mayai, Caleb alikuja kumkumbatia kwa nyuma na kumbusu. Akamwambia kwamba habari za asubuhi mpenzi wangu. Tanasha alihisi damu zikichemka katika mwili wake. Akamwambia kwamba salama. Oh, salama. Nilijua ungechelewa kuamka kwa sababu jana tulichelewa sana kulala. Ni kweli, lakini nazingatia ratiba yangu ya kazi. Sitaki kujiangusha bosi. Caleb alimwachia kisha akageukia kwake. Wakawa wanaangaliana kwa ukaribu zaidi. Kama kawaida, Tanasha hakuwa na ujasiri wa kumwangalia kwa muda mrefu Caleb. Aliinamisha macho yake chini. Caleb alimshika kidevu na kunyanyua uso wake kidogo. Naomba uniangalie tafadhali. Tanasha alimwangalia mara moja na kugeuka pembeni huku akicheka. Siwezi. Sina ujasiri huo. Kwa nini? Kwa nini hauna ujasiri? Naona aibu mwenzio. Utaniua bwana. We mtoto, unajua hizo aibu zako, unajua ukiwa unaongea na mimi alafu unaona aibu, itakuwa sio kitu kizuri. Umeelewa? Taratibu aliunyanyua uso wake kidogo na akamwambia kwamba uso wako ni mzuri sana. Yaani siishi kukuangalia kwa jicho fulani hivi la kichokozi. Yaani mimi nakuwa hoi pale ambapo nakutazama. Caleb, wacha bwana kunidanganya. Sikudanganyi Tanasha. Naongea ule ukweli ambao uko katika moyo wangu. Caleb aliendelea kuongea mambo ya kimahaba huku akijisahau kwamba anatakiwa kwenda kazini, na Tanasha naye alijisahau kabisa kwamba alitakiwa kukaanga yale mayai. Yale mayai yakaanza kuungua na yalitengeneza harufu na moshi mkali sana. Kwa hiyo moshi ulianza kutoka hapo, na ndipo Tanasha alipokurupuka na kugeuka jikoni haraka haraka na akashusha ile flampeni ambayo ilikuwa na mayai. Ah, jamani nimeungua! Alipiga kelele baada ya kugundua kwamba mayai yameungua, na tayari alikimbilia ile flampeni ambayo ilikuwa ni ya moto na akaishika moja kwa moja. Kwa hiyo tayari kabisa kwamba flampeni ilimuunguza vidole vyake. Caleb alichukua jagi lenye maji kisha akasogea karibu kwa Tanasha. Alishika mkono wake wa Tanasha na kuweka mkono wa Tanasha ndani ya jagi, jagi ambalo lilikuwa lina maji baridi. Akamwambia kwamba pole mpenzi wangu. Pole, asante. Baada ya sekunde kadhaa alitoa mkono kwenye maji. Caleb akashika mkono wa Tanasha na kuiangalia kama Caleb alishika mkono wa Tanasha na kuuangalia kama alikuwa ameungua sana au la. Panauma? Ndiyo, panauma. Oh, pole sana, alijibu Caleb huku akimpuliza taratibu kwa mdomo wake. Siku nyingine achana kabisa na habari za moto. Hii mikono sio kwa ajili ya kuungua baby, sawa? Hii mikono ina kazi special kwa ajili yangu mama.
Umenielewa vizuri? Tanasha aliachia tabasamu la mbali kidogo. Sijui umenielewa mama, kitu ambacho nakizungumza? Ndiyo, nimekuelewa. Basi ngoja niendelee tu. Tulie kwanza. Ngoja nikuangalia. Kabla hajamaliza kuongea Caleb akamkatisha. Hebu achana nayo mambo mpenzi wangu, umenielewa? Mimi nakuomba kabisa kwamba uende ukapumzike kwanza. Sasa Caleb, na vipi kuhusu wewe? Sitapata shida. Mimi sitopata shida. Wala sitokufa na njaa kwa sababu ya kukosa kifungua kinywa. Tanasha alikuwa anajisikia raha sana vile ambavyo alikuwa anabembelezwa na Caleb. Baada ya hapo Caleb alimwacha kwa mabusu motomoto kisha akaondoka kuelekea kazini. Msikilizaji, siku zilizidi kwenda, penzi lao lilizidi kuchanua. Yani Caleb alimpenda mno Tanasha na alimhudumia kwa kila kitu, na siku zote walikuwa wanapanga mambo mengi sana kuhusu maisha yao baadaye. Kila alipokuwa kazini alipiga simu kumjulia hali Tanasha, kumuulizia kama amekula. Pia kila alipotaka kurudi nyumbani alimtaarifu kwamba anarudi na aweze kumpelekea zawadi gani. Mapenzi hayo. Na wakati huo Tanasha yeye alikuwa amefungua chuo, na pale nyumbani aliweza kumwajiri mama mmoja ambaye alikuwa anafanya usafi na kupika. Kisha alipomaliza kazi zake aliondoka na kuhifadhi funguo kwenye chungu cha maua kilichokuwa karibu kabisa na mlango. Siku zilienda na maisha yakawa hivyo bila Caleb kugundua chochote kile katika maisha yake. Siku moja Tanasha na Elora walipokuwa wanatoka chuoni, Elora alimwambia Tanasha ya kwamba, Tanasha, kama penzi limenoga, kwa nini usimwambie Caleb ukweli? Hata mimi Elora najaribu kufikiria hilo, lakini nahitaji kujipanga kwanza, maana sijui kwamba atalipokeaje hili swala la kuishi kwake kwenye kivuli cha uongo. Nitamwambiaje? Na hata juzi nimefikiria sana kuhusu hili kwamba nitakuja kumwambia jambo gani. Tanasha, sikiliza nikwambie. Mimi naona bora umwambie ukweli mapema kabla hajagundua mwenyewe. Sawa, nitafanya hivyo rafiki yangu, na ninashukuru sana kwa ushauri wako. Siku, miezi zilikatika, na siku moja Caleb alirudi nyumbani bila kumtaarifu Tanasha. Alipofika ndani alimkuta mwanamke aliyeajiriwa na Tanasha akiwa anamalizia kazi za kusafisha jikoni. Caleb alishangaa sana kukutana na mgeni katika nyumba yake, kwa sababu hakuwa na taarifa yoyote juu ya mgeni huyo, na mgeni huyo alikuwa anafanya kazi ya usafi. Habari? Salama tu. Unafanya nini humu ndani? Mimi nafanya usafi. Ah, ndio naona ni usafi. Lakini kwa nini ufanye usafi wakati huu katika nyumba yangu? Nafanya kwa sababu ni kazi yangu ambayo imenileta hapa. Caleb aliona haelewani kabisa na yule mama. Ikabidi aite. Tanasha, babe, mpenzi. Kulikuwa kimya. Caleb akamgeukia yule mama. Tanasha uko wapi? Sijui, huwa anaenda kwe. Kabla hajamaliza kuongea yule mama, Tanasha aliingia. Na wakati huo Tanasha alijua kwamba Caleb bado yuko kazini, lakini alipoingia pale aliona gari, na ndiyo maana aliingia ndani mkoko mkoko hatari. Kwa hiyo alikuwa amejipanga kwamba anaenda kuongea nini pale tu atakapoingia ndani, kwa sababu gari alikuwa ameshaiona nje kwamba Caleb alikuwa amerudi. Alisogelea kwa Caleb na akamkumbatia na kumbusu. Jamani baby, pole na kazi. Umetoka wapi? Na huyu mwanamke ni nani hapa nyumbani? Twende basi tukaongelee kule sebuleni. Tanasha alimshika Caleb mkono na wakaenda kukaa sebuleni. Walikaa kwenye sofa kubwa sana, huku Tanasha akiwa karibu zaidi akishika kichwa cha Caleb. Kwanza pole kwa kuja nyumbani alafu ukanikosa. Ndiyo, nimekosa. Unaweza kuniambia kwamba ulienda wapi? Pia kwa nini hukunitaarifu kwamba unaenda pahala? Sorry, nilisahau. Halafu wala sikwenda mbali. Nilienda hapo saluni tu, lakini nikakuta watu wengi sana na ndio maana nikaamua kurudi. Na huyu mwanamke ni nani? Huyu mwanamke Huwa anafanya usafi kwenye majumba ya watu. Leo nilikuwa sijisikii vizuri, nikaamua nimuite aje anisaidie hizi kazi za kufanya usafi. Caleb alitulia sana. Baada ya kutulia kwa sekunde kadhaa, Tanasha akamwambia kwamba au nimekosea mpenzi? Kama nimekosea basi naomba unisamehe sana, kwa sababu nimeamua nifanye hivyo kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya sana. Hakuna kosa. Hakuna kosa lolote ulilofanya mpenzi wangu. Ila nilitaka kujua tu kwamba huyu mwanamke amefikaje hapa. Mimi sina kawaida ya kukaribisha watu ovyo ovyo bila taarifa za msingi. Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo mbona leo umerudi bila kuniambia? Leo siko sawa. Na hapa nilipo nimechoka sana. Pole habi. Asante mpenzi. Sasa cha kufanya, wewe nenda chumbani. Mimi nakuja huko kukufanyia massage. Nitahakikisha kwamba uchovu wote unakuishia. Umeelewa mpenzi wangu? Caleb alimwangalia Tanasha kisha akatabasamu. Okay, ndio maana nakupenda mpenzi wangu. Nakupenda pia. Caleb alipoelekea chumbani kwake, Tanasha alitoka nje na akaenda kuchukua vitu vyake na kupeleka chumbani. Baada ya hapo alitoka na kumlipa yule mama pesa yake. Baada ya yule mwanamke kuchomoka au kuondoka, Tanasha alifunga mlango kwa funguo, kisha akaenda kwenye fridge na akachukua zabibu, strawberry na akaweka kwenye sahani. Akaenda moja kwa moja chumbani kwake na akabadili nguo na kuvaa mtandio mwepesi, kisha akarudi kuchukua sahani na kuelekea chumbani kwa Caleb. Alipoingia tu alimkuta Caleb amejilaza kitandani akiwa kifua wazi na alikuwa amevaa boxer tu. Tanasha aliingia chumbani huku akitembea kwa madaha sana na huku akipiga hatua ndogo ndogo, huku Caleb akiwa anamsindikiza kwa macho mpaka pale alipofika karibu yake au karibu na kitanda na kukaa pembeni yake. Waliangaliana kwa sekunde kadhaa, kisha Tanasha akanyanyuka na kichane cha zabibu na kusogea karibu na mdomo wa Caleb, akamwambia kwamba karibu mfalme wangu. Caleb alifumbua mdomo wake na kula rundo za zabibu. We mtoto, hujua unanichanganya sana. Tanasha akatabasamu, kisha akachukua strawberry na kumlisha. Jamani, nipewe nini tena mimi mwenzenu? Yaani nimetoka kazini nikiwa nimechoka sana, lakini nimekuja kupata pozo la nafsi yangu. Asante Tanasha. Bado nafsi haijapoa vizuri. Kwa kuwa mimi ndio pumziko lako, sasa lala hapa nikutoe uchovu. Caleb alimwangalia mpenzi wake kwa mahaba makubwa sana. Hivi unajua kila siku nazidi kukupenda. Asante kwa kunipenda. We mtoto, we mtoto, utaniua mwenzio kwa hizi raha unazonipa. Tanasha alinyenyuka na kuweka sahani juu ya meza. Lala vizuri, nianze kazi yako. Caleb alijilaza kifudifudi na Tanasha kapanda juu mgongoni na kumkalia vizuri maeneo ya kiunoni. Taratibu alianza kumfanyia massage na mikono yake laini. Wakati huo Caleb alikuwa kafumba macho tu. Ah, unaniumiza hapo. Hii ni massage ya uchawi au ni kitu gani? Hii ni massage. Bas, una kipaji kikubwa sana. Kadri muda ulivyozidi kwenda, hali ya Caleb ilizidi kuwa mbaya zaidi. Alishindwa kujizuia Caleb. Tanasha, Tanasha, Hebu toka mara moja. Tanasha alisogea pembeni. Caleb aligeuka na kumvutia kwake. Bila kuchelewa, alianza kumpiga mabusu tele na baadaye wakataka kwenda kwenye dimbwi zito la nje ya sayari. Mechi ilichezwa dakika 90 na kila mmoja alikuwa ni hoi kwa kuongokea upande wake. Baada ya muda, Caleb alimvuta Tanasha akampiga busu la kwenye paji la uso ili aweze kupumzika. Asante kwa kunijali. Ni wajibu wangu Caleb. Unaofanya kwangu ni zaidi ya wajibu. Asante. Unajua nimewahi kuwa na wanawake kadhaa, ila wewe ni kiboko. Kuna muda unanifanya mimi niweze kujihisi kwamba niko nje ya sayari, au niweze kujihisi kwamba narudi utotoni. Asante. Siku zilienda. Yule mwanamke mfanya usafi alikuwa akiendelea kufanya usafi na Caleb alikuwa anakutana naye mara kwa mara. Ni kipindi ambacho alipokuwa anatoka kazini alikuwa anamkuta yule mama. Na siku hii huyu mama alimsalimia Caleb. Vipi kaka, kwema? Ni kwema.
Kwa hiyo mke wako ananifanya mimi mtoto mdogo. Leo siku ya tatu hakunipa pesa yangu. Anafikiria kwamba mimi naishije, na hii kazi yangu ya kufanya usafi ndio kazi ambayo mimi naitegemea kwa muda mrefu sana. Kwani mama, yani wewe huwa unakuja kufanya kazi gani hapa ndani kila siku? Huwa anakuja kufanya kazi nyingi sana. Na nina mwezi kama wa pili nafanya kazi kwako. Huyo mke wako sijui mpenzi wako kila siku huwa anatoka asubuhi na anarudi saa 10. Au saa zingine anarudi saa 7. Na sijajua huwa anaenda wapi. Na pesa yangu hataki kunipatia. Caleb alishtuka sana baada ya kusikia hivyo. Kichwani alikuwa anajiuliza maswali mengi sana. Kuna siri gani inaendelea hapa ndani? Kijana, mimi naomba kama una pesa, nipatie pesa yangu, niende nikanunue mahitaji yangu. Niende nikanunue chakula cha wanangu. Kwani mama unamdai shilingi ngapi udada? Zimefika siku 21. Na hapo kila siku alitakiwa nilipe shilingi 7,000. Kwa hiyo utafanya mahesabu yako hapo kakangu. Caleb aliingia mfukoni na akatoa kiasi cha pesa kwenye wallet yake na kumkabidhi yule mama kile kiasi ambacho alikuwa anakidai. Na akampatia pesa nyingine ya ziada zaidi, akamwambia kwamba hiyo nyingine utafanya nauli. Yule mama aliweza kushukuru sana. Yule mama aliondoka pale. Caleb alibaki amesimama huku akijaribu kuwaza na kuwazua na kujiuliza maswali mengi sana kwamba kuna kitu gani kinaendelea. Tanasha kwa muda ambao huwa anatoka huwa anaenda wapi yani? Na kwa nini atoke bila kuniambia mimi ama bila kutoa taarifa kwangu? Vipi kama nikigundua kwamba anacheza na akili yangu? Labda kumbe ana mwanamume mwingine huko nje. Anyway, hebu acha nianze kufanya uchunguzi. Caleb aliingia ndani na Tanasha akampokea kwa shamra shamra nyingi sana zilizojaa mahaba mazito. Aliweza kumpatia pole na akampeleka chumbani na kumsaidia kufungua vifungo vya shati lake na kumvua viatu. Baada ya hapo alienda bafuni kuoga huku akicheza na kumwagiana maji na kuogeshana. Na wala Caleb hakuonyesha utofauti wote ule kwamba alikuwa amegundua jambo fulani. Walipomaliza kuoga walitoka bafuni na kuvaa nguo zao, kisha wakatoka kaenda kukaa sebuleni. Caleb aliwasha TV na akawa anaangalia mpira. Tanasha alienda jikoni kuandaa juice na biskuti pale za maziwa na akapeleka. Waliendelea kula huku akiangalia mpira. Lakini Caleb alikuwa akimwangalia sana Tanasha na kujiuliza maswali mengi. Sijui nitaumia vipi kama binti huyu atakuwa ananisaliti. Tanasha baada ya kupita sekunde kadhaa alianza kuingiwa na mashaka, akamuuliza Caleb kwamba vipi baby, mbona leo uko hivyo? Unaonekana kama una mawazo. Mimi niko sawa. Sio kweli. Ni kama unajilazimisha kufurahi. Sio kweli Tanasha, labda uchovu tu. Ilipofika mida saa 2, Tanasha aliandaa chakula wakala, na baada ya hapo alienda chumbani kulala, huku Tanasha akiwa pembeni ya Caleb, kichwa chake akiwa kakilaza kifuani, na Caleb alimkumbatia vizuri. Oh, leo nilikumisi sana mpenzi wangu. Hata mimi nilikumisi, alijibu Caleb huku akiwa anaangalia juu. Kulipokucha, Caleb aliamka mapema sana na kuanza kujiandaa vizuri. Tanasha anashtuka kutoka usingizini, anamwona Caleb akiwa anamalizia kuvaa viatu. Yani it means kwamba siku hii Caleb alikuwa amejiandaa yeye mwenyewe. Baby, mbona hujaniamsha ukajiandaa peke yako? Caleb alimwangalia kisha akatabasamu. Akamwambia kwamba wewe pumzika tu mpenzi wangu. Sijaona haja ya kukusumbua. Alafu hata wewe nahisi kwamba unachoka, kuna muda unafanya kazi. Lakini kumbuka kwa sasa wewe sio mfanyikazi wangu, wewe ni mpenzi wangu ambaye soon tu utakuwa mke kabisa. Kwa hiyo kuna muda nahitaji upumzike. Tanasha kusikia hivyo alinyenyuka na akakaa. Unasema kweli Caleb? Kwa nini kudanganye? Tanasha, wewe unafaa kabisa kuwa mke. Acha niweke mambo sawa, baada ya muda kidogo nitatoa posa kwenu ili tuweke mambo hadharani.
Jamani, Tanasha alimkumbatia sana Caleb huku akimwambia maneno ya furaha sana kwamba nimefurahi sana kusikia hivyo mpenzi wangu, si nini na nini na nini. Haya basi, acha mimi niwahi kazini, maana leo sitapanda gari, nitaenda tu kwa usafiri mwingine wa kawaida. Kwa nini Caleb? Jana gari liliweza kunisumbua kidogo, hivyo ninaona kabisa kwamba nipumzishe ili nitakaporudi baadaye niipeleke garage kwa ajili ya uangalizi zaidi kuliko kuendesha chombo ambacho kina hitilafu, kinaweza kuja kunisababishia ajali na vitu vingine vidogo vidogo. Ya, ni sawa, uko sahihi. Basi waliagana pale na Caleb akaondoka. Tanasha alienda bafuni haraka sana, akapiga mswaki wake, akaoga haraka haraka na kubadili nguo, kisha akaenda kuchukua begi lake la PC, yani laptop, na akaweka vitabu vyake. Baada hapo alitoka huku akiwa anaongea na simu yake masikioni. Na kumbe wakati huo Caleb alikuwa amejipanga vizuri sana na amejibana sehemu akimwangalia vizuri kwamba huyu binti huwa anaelekea wapi. Baada ya dakika chache ilikuja taksi pale, Tanasha akapanda katika siti ya nyuma, kisha ile taksi ikaondoka haraka sana. Caleb alisema kwamba haiwezekani, natakiwa kujua kwamba Tanasha anaelekea wapi. Alipokuwa karibu kulikuwa na kituo cha dereva. Dereva yule alikuwa anaendesha Toyo. Alimuita dereva na kumwomba kwamba aweze kuifukuzia ile taksi asiiache hata kona moja. Dereva aliwasha pikipiki na kuanza kuifukuzia ile taksi. Safari yao ilikuwa inachukua karibu dakika 40. Ile taksi ilienda kusimama mbele ya jengo kubwa sana. Tanasha alishuka na kuingia ndani. Caleb alishtuka baada ya kutazama vizuri na akashuka katika ile Toyo, kisha akamlipa yule dereva pesa yake. Caleb alipoangalia juu aliona maandishi katika lile jengo, maandishi makubwa sana yaliyosomeka kwamba kituo cha watoto yatima Tumaini. Akaanza kujiuliza kwamba huyu kafuata nini hapa? Kafuata nini kituo cha watoto yatima? Aliingia ndani ya lile jengo huku akiangaza macho yake. Mara akamwona Tanasha akiwa amezungukwa na watoto. Watoto waliokuwa na furaha sana. Wengine walimuita dada, wengine walimuita mama. Tanasha alitoa boksi la pili na kuwagawia wale watoto. Watoto wadogo, wengine akiwabeba na kuwakumbatia kwa upendo huku akiwabusu. Baadaye alimwona Tanasha akiwa anatembea huku akiwa ameongozana na mama mmoja wa makamo. Ni wazi kwamba walikuwa wakiongea jambo ambalo Caleb alikuwa halisikii. Baadaye alimwona Tanasha akimkabidhi bahasha. Yule mwanamke alimshukuru sana Tanasha. Baada ya hapo Tanasha aliwaaga wale watoto. Caleb alipoona Tanasha anataka kuondoka, aliamua kutafuta mazingira mengine ya kujificha asiweze kuonekana. Tanasha aliondoka pale kituoni na Caleb akajitokeza. Tanasha, Tanasha, wewe ni nani umekuja nyumbani kwangu? Ikiwa umekuja nyumbani kwangu kwa heri, lakini sikuelewi juu ya mienendo yako. Je, ni kweli umekuja kwa heri au umekuja kunipeleleza kuweza kujua hatima maisha yangu? Tanasha aliondoka pale kituoni na Caleb ndipo alipoweza kujitokeza aweze kutafuta namna ya kwenda katika majukumu yake. Kichwani akawa anajiuliza kwamba Tanasha ni nani na amekuja nyumbani kwangu kwa namna gani? Je, kwa heri au kwa ubaya? Caleb alienda kazini na siku hii kiukweli hakuwa sawa kabisa. Alikuwa anamfikiria sana Tanasha na mambo yake ya siri. Sijui Tanasha ni mtu aina gani, hivyo sitaki kukaa hapa, ngoja nirudi nyumbani. Caleb alitoka ofisini akaenda kuchukua usafiri wa pikipiki na kurudi nyumbani haraka sana. Alipofika nyumbani alijaribu kufungua mlango, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Ni wazi kwamba Tanasha hakuwapo nyumbani. Mpaka sasa hayupo nyumbani. Atakuwa akaenda wapi huyo? Caleb alisimama na kujifikiria. Baada hapo aliondoka. Ilipofika jioni aliweza kurudi nyumbani, lakini ilikuwa kwa kuchelewa sana. Sio kama siku zote. Alimkuta Tanasha amefika nyumbani na kufanya kazi zake zote. Tanasha alimpokea kwa bashasha sana Caleb, Oh, karibu, karibu sana mume wangu, nini, nimekumisi sana. Na pole kwa majukumu. Jamaa akamjibu kwamba asante. Walienda kweli mpaka chumbani. Akawa anabadilisha nguo zake pale. Ndipo Caleb alipomuuliza Tanasha kwamba, Tanasha, mbona leo umechelewa sana kurudi? Ah, baby, nilikuwa na kazi nyingi sana siku ya leo. Oh, pole. Asante. Kwa hiyo umepika nini? Leo nimepika chipsi na chipsi ya mayai. Si utakula mpenzi wangu? Ah, sio shida kwa sababu sio sumu, mimi nitakula. Wewe nenda kaandae mezani, nitakuja. Sawa. Tanasha alitoka chumbani huku Caleb akimsindikiza kwa macho. Huyo msichana ana siri gani? Maana nahisi kabisa kwamba amekuja kwangu kwa kigezo maalum. Na kwa nini aje nyumbani kwangu kama dada wa kazi? Kuna siri gani nzito ambayo ameificha katika moyo wake? Ila nitajua tu. Baada ya Tanasha kuandaa chakula, walienda kula pamoja na baada ya hapo walienda kupumzika. Hatimaye kulikucha tena, Caleb alienda kazini na Tanasha akajiandaa haraka haraka akaelekea zake kwenye majukumu ya chuo kama kawaida. Ilipofika jioni, Caleb aliweza kurudi nyumbani na kukuta Tanasha ameagiza chipsi, mayai na kuku. Caleb alikula bila kuongea chochote. Hakutaka kumtia mashaka binti Tanasha kwamba Caleb anajaribu kufuatilia mambo mawili matatu juu ya ujio wa Tanasha pale nyumbani kwake. Kwa hiyo Caleb aliamua kukaa kimya. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda mbele, Tanasha alikuwa anaagiza vitu kutoka nje kama bagia, sambusa, chipsi, keki, pizza, mabaga na nini, na Caleb alishindwa kuvumilia kabisa. Ilibidi amuulize, akamwambia kwamba Tanasha, kwani imekuwaje siku hizi? Kivipi yani? Na yani hivi vyakula ni vyakula gani unanipikia? Jamani Caleb, si ule tu jamani, hizo ni kama bite. Ah, nimeanza kuhisi kitu. He, kitu gani? Tanasha alimtolea macho Caleb, na Caleb alitulia kwanza, alafu akasema kwamba isiwe tabu. Hapa ndani sikuna nyama kwenye fridge? Ndiyo. Na unga si upo? Ndiyo. Basi nenda kanipikie ugali na nyama. Mimi ni mwanaume bwana. Siwezi kuwa nakula vyakula ambavyo havina nguvu. Vyakula vya urojo urojo hivyo. Tanasha alienda jikoni akasimama na hakujua aanzie wapi siku hii kuanza kupika huo ugali. Sasa leo ukisikia kuumbuka ndio huku, na sijui yani nasingizia kitu gani hapa. Si nilikuwa nimezoea kuagiza chakula. Basi leo nitaumbuka. Tanasha alikuwa akijiongelea mwenyewe tu huku Caleb akiwa anamchungulia. Tanasha alibandika sufuria ugali kabla hata maji hayajachemka vizuri. Si akaanza kuweka unga. Sasa wakati uji unaanza kuchemka ulikuwa ni mzito sana, yani sijui kaweka unga mwingi. Tanasha alianza kupika hivyo hivyo tu huku akiwa hawezi hata kushika vizuri mwiko. Kugeuza geuza vile ugali akawa ubonda bonda hatari. Caleb alikuwa anazungumza kwamba hajui kupika. Angalia zile fujo jikoni. Jiko lote halifai. Caleb aliingia na kuzima jiko. Vipi tena? Mbona umezima jiko hapa? Sasa wewe jiangalie tu kwamba hapo jikoni unapika kitu gani? Unapika au unacheza? Tanasha alijinamia chini. Ugali ndo unavyopikwa hivyo? Tanasha, ina maana kwamba hujui kupika? Tanasha bado alikuwa akajinamia chini na kuuliza, wewe Tanasha. Caleb, kweli mimi sijui kupika, ila kazi nyingine zote mimi naweza. Caleb alishikwa na hasira kwelikweli, akataka kumbana pale, kisha amuulize kwamba wewe ni nani na umekuja kufuata nini nyumbani kwangu. Lakini akaona kwamba haifai kufanya haraka sana, anatakiwa kujua mambo taratibu. Alimshika mkono na kumwambia, basi twende mpenzi, twende tukalale, ndicho kilichopo. Walienda sebuleni wakala chakula kilichokuwepo. Baada hapo walikaa na kuanza kuongea. Tanasha, kwa hiyo hujui kupika kabisa?
Au kuna baadhi ya vyakula huwezi kupika? Kwa kweli najua kupika chai, najua kupika mayai na ninajua kupika chipsi. Yaani vitu vidogodogo hivyo mimi ndo naweza kupika. Kwa hiyo vile vyakula vitamu ulikuwa unampikia nani? Vile vyakula vitamu niliagiza tu kutoka kwenye restaurant moja hivi. Ah. Na yule mama aliyekuwa anakuja kupika, aliyekuwa anakuja kufanya kazi hapa ni nani? Na kwa nini alikuwa anakuja hapa kila siku? Ni kweli yule mama alikuwa anakuja kufanya kazi na nilikuwa ninamlipa. Caleb alimwangalia sana Tanasha, kisha akatabasamu na kumkumbatia. Nisamehe Caleb, yote nimefanya kwa... Kabla hata hajamaliza kuzungumza, simu ya Tanasha iliita pale. Alipoangalia mtu aliyempigia, alinyenyuka. Samahani baby, ngoja nikaongee na simu kidogo. Tanasha alitoka nje akapokea simu na kuanza kuongea na baba yake. Caleb alinyanyuka na kwenda kujibana dirishani na akawa anasikiliza. Ndiyo daddy, naendelea vizuri tu na kila kitu kinaenda sawa. Hata mimi nimewamisi sana. Jumamosi nitakuja nyumbani kuwaona. Tanasha alimaliza kuongea na kusema, nakupenda baba, wasalimia wote hapo nyumbani. Tanasha alikata simu kisha akaingia ndani. Wakati huo Caleb alikuwa amesharudi alipokuwa amekaa. Alipomuona Tanasha aliachia tabasamu, lakini kichwani kwake alikuwa anajiuliza mambo mengi sana kwamba ina maana huyu Tanasha ana wazazi wote wawili? Na hawapo nje ya mji huu? Sasa kwa nini ameingia katika maisha yangu kwa maigizo? Huyu binti anataka nini jamani? Caleb alikumbuka kuwa Elora ndiyo chanzo cha Tanasha kwenda nyumbani kwake. Caleb alirudi ndani na kufungua kile chumba ambacho alichokuwa analala mwanzo. Alikuta kuna vitabu na laptop. Alishika karatasi moja na kuisoma. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba Tanasha ni mwanafunzi wa chuo? Pale pale Caleb alitoa simu yake na kumpigia Elora simu. Hello? Elora, uko wapi muda huu? Mimi nipo chuo. Nataka ukitoka tu chuo tuweze kuonana mara moja. Sawa, nitakuja nyumbani kwako. Hapana, mimi nataka tuonane sehemu nyingine kabisa, mbali na nyumbani kwangu. Sawa, utaniambia kwamba tutakutana wapi. Ilipofika mida saa 9, Elora aliachana na Tanasha na akampigia simu Caleb. Hello binamu, niambie Elora. Ndio unatoka chuo sasa hivi. Kwa hiyo ulikuwa unataka tuonane wapi? Yaani tuonane maeneo gani? Mimi naomba tuonane African Food Restaurant ili tuweze kupata chakula kwa pamoja, lakini tuzungumze mawili matatu. Okay, poa. Mimi naelekea huko. Poa. Mimi ndio natoka sasa hivi kazini na ninaelekea huko. Baada ya dakika kadhaa Caleb alifika pale na kumsubiri Elora ambaye bado alikuwa njiani anaelekea huko. Baada ya muda Elora alifika pale na akaagiza chakula na kinywaji na wakaanza kuzungumza. Niambie kaka yangu. Elora, mimi nataka kujua kwamba Tanasha ni nani? Elora alikuwa anakula chakula na alikuwa amekiacha kwanza, kisha akamwangalia binamu yake akamuuliza kwamba unaponiuliza hilo swali kwamba una maana gani? Mimi nina maana kwamba nataka kujua kwamba dhumuni la Tanasha kuja pale nyumbani kwangu ni dhumuni gani? Yani ana nia gani? Amekuja nyumbani kama dada wa kazi au kuja kunipeleleza tu? Elora alitulia kidogo alafu akauliza, kwani what's wrong brother? Kuna siri yote? Ndiyo, kuna siri nyingi sana na ninahisi pia wewe unaifahamu. Elora, naomba unipe ukweli. Nimekuita hapa kwa sababu nataka kufahamu ukweli wa kile ambacho unaendelea kunificha mimi. Nataka kujua zaidi ya haya ambayo ninafahamu mimi. Kwani brother, wewe unajua nini hasa? Tanasha hajui kupika. Tanasha hakuwahi kuwa mfanyakazi wa ndani na pia ni mwanafunzi wa chuo. Mimi hayo yote nimeyagundua ndani ya hizi wiki mbili hizi baada ya kumfuatilia kwa ukaribu sana. Hii ina maana kwamba mnasoma wote kichuo kimoja na wewe umekuwa ukimfichia hii siri. Elora alikuwa amebaki kakodoa macho tu, Yaani hawezi kumwambia chochote kile kaka yake. Baada ya hapo Elora akaamua kusema ukweli kwamba ni kweli Tanasha hayupo kwenye familia isiyojiweza, ila Tanasha yupo katika familia inayojiweza sana, na Tanasha hakuwahi kuwa mfanyakazi wa ndani. Naweza kusema hivi binamu yangu kwamba Tanasha ni mwanafunzi wa chuo kikuu na ninasoma naye. Kwa nini alikuja kwangu kama mfanyakazi wa ndani? Brother, unakumbuka siku ile ya sherehe yangu ya kuzaliwa? Ndiyo nakumbuka. Caleb alijaribu kukumbuka. Kulikuwa na msichana lakini sikumbuki ni nani. Yule msichana ni Tanasha. Imekuwaje? Tanasha alitoka kukupenda sana. Na in short ni kwamba alihitaji sana kuwa karibu na wewe ili baadaye aweke wazi hisia zake za kimapenzi juu yako. Na hapo ndipo alipokuja na wazo la kuwa dada wa kazi ndani ya nyumba yako. Kiukweli aliweza kunishirikisha mimi. Mimi mwanzoni nilikataa sana, lakini nilipoona adhma yake kuwa anahitaji kuwa nawe karibu, niliamua kumshirikisha. Niliamua kumshirikisha na kumsaidia rafiki yangu. Caleb alinyamaza kimya akimwangalia Elora. Na akaendelea kumwambia kaka yake kwamba ila nilimwambia kwamba akwambie mapema kuhusiana hii kuliko kuficha na baadaye kuja kuleta matatizo makubwa sana. Anyway, sikiliza nikwambie Elora. Ina maana kwamba kwa kipindi chote hicho hukuwahi kuniambia hata ukweli kwamba Tanasha ni mwanafunzi na wazazi wake wanamsomesha kwa gharama kubwa, na alafu mwisho wa siku yupo kwangu. Huoni kwamba atakuja kuleta matatizo makubwa sana? Na mbaya zaidi naificha mpaka hii siri kwa wazazi wake. Lakini brother, Tanasha anakupenda sana. Ndiyo. Mara baada ya kukaa kwa kipindi kirefu sana, nimetambua hilo. Na hata mimi nampenda sana. Tena nampenda kupita kiasi. Ila kwa jinsi fulani hivi imenikata moto sana. Yaani nimekuwa disappointed sana baada ya kujua kwamba hakuja pale kama mfanyakazi wa ndani. Hilo ni swala kuongea naye. Ni mambo ya kuweka sawa tu kaka. Caleb aliinama na aliona kabisa kwamba Elora anazidi kumchanganya akili yake. Alimuuliza mhudumu kiasi ambacho alikuwa anadaiwa pale, yani ilikuwa ni bill, kisha akamwachia nauli Elora na kuondoka zake. Msikilizaji, kwa upande wa binti Tanasha, Tanasha ilikuwa ni hivyo tu, lakini aliamua kuwa busy ili aweze kumsahau, japokuwa ilikuwa ni ngumu sana, ila alikuwa anahitaji sana kuwa sawa. Maisha yalikuwa na hivyo, na Tanasha hakukoma kwenda kumtembelea mama yake kazini, na hata nyumbani alipopata muda alipata kupita ili kwenda kuwasalimia. Siku zilikwenda na Tanasha akawa anagundua kwamba Caleb na mama yake wanafanya kazi pamoja. Kumbe Caleb alikuwa ni mpelelezi wa siri sana na sio mfanyabiashara wa magari kama ilivyokuwa inajulikana. Pia hata Elora hakuwa anajua hiyo siri hata siku moja kwamba Caleb alikuwa ni mtu wa aina gani, yani binamu yake ni mtu wa aina gani. Siku moja Tanasha alikuwa anajisikia homa sana. Siku hiyo hakwenda chuo na alikuwa amelala chumbani kwake. Elora alienda kumtembelea na wakawa wanapiga stories hapa na pale. Akamuuliza kwamba hivi wewe unaumwa kweli au unaumwa nini mpaka midomo yako inakukauka kiasi hicho? Elora, mimi sijui. Na juzi tu nimeenda hospitali kupima, sina ugonjwa wowote ule. Na ajabu huwa napata homa za mara kwa mara za vipindi. Naweza kusema kwamba naumwa asubuhi, mchana nikawa niko sawa, alafu jioni nikaumwa tena. Au nikaanza kujikunyata tu kwa ajili ya baridi. We, Tanasha, usije ukawa una mimba wewe. Hata mimi nahisi hivyo kwamba nina ujauzito. Elora aliacha tabasamu. Ina maana kwamba nakaribia kuitwa shangazi? Sijui, maana tu sijui, yani sijui tu. Sielewi na sijafanya kipimo chochote kile. Kwa hiyo unataka kupima sasa ili kujua kwamba unaumwa nini au unasumbuliwa na nini. Naogopa sana Elora. Nahisi kama nina ujauzito na nitashindwa kufanya mitihani yangu ya mwisho. Kwa nini ushindwe sasa? Wakati zimebakia wiki 3 tu. Hofu. Yaani naogopa kwamba itakuwaje kama Caleb atakataa kama nitamwambia taarifa kama hizo. Sikiliza nikwambie.
Mwanaume anayekataa ujauzito au mtoto ni mpumbavu sana. Na mimi nina imani kabisa kwamba Caleb hawezi kukataa jambo kama hili. Yule ni binamu yangu. I know him. I know each and everything. Fanya kipimo sasa. Basi twende dispensary ukapime. Tanasha alikuwa na wasiwasi, lakini Laura akamlazimisha sana aweze kufanya vipimo. Walitoka pale nyumbani na kwenda kwenye dispensary ya karibu. Tanasha akafanya kipimo cha ujauzito. Majibu alitoka kwamba alikuwa na ujauzito. Tanasha alimwangalia Elora huku akiwa na wasiwasi sana. Binti Elora akamwambia Tanasha kwamba usiogope, na kama huwezi kuongea na Caleb, mimi nitaongea naye. Hapana, sitakushika umwambie chochote Caleb. Nitatafuta njia nyingine ya kukabiliana naye. Nitakabiliana na hili tu kwa namna yoyote ile. What do you mean? Kwamba hutomwambia Caleb? No, nahitaji muda kwanza, na ninaomba iwe siri yetu kabisa baina yetu. Oh, it's okay. Baada ya kukubaliana walirudi nyumbani. Tanasha aliendelea kuficha ile siri ambayo alikuwa nayo kwamba ana ujauzito na anashindwa kumwambia Caleb kwamba yeye ni mtu wa aina gani kwa sasa. Tanasha ni mjamzito, maana wazazi walikuwa busy na kazi na hawafahamu chochote, na hivyo muda wa kuonana ulikuwa ni mchache sana, na bahati nzuri ujauzito wake haukuwa unamsumbua sana mara kwa mara. Alikula chochote, alienda popote, yani hakuwa ni mtu ambaye ana vitu vya uchaguzi vingi sana. Siku moja Tanasha alikutana na Caleb akiwa anatoka ofisini kwake kwenye jengo la ofisi ya mama yake. Alisimama na kumsalimia pale. Habari yako Caleb? Salama. Naweza kuongea na wewe jambo? Caleb kabla hajajibu alinyanyua macho yake na kuangalia kwenye dirisha la ofisi ya Madam Camila. Ah, sawa, lakini siko sawa. Sio hapa. Sawa. Unataka kwenye, yani tukaongelee wapi? Mimi ningependelea hata mgawani. Okay, tunaweza kujumuika pamoja. Waliondoka pamoja na kwenda kwenye mgahawa wa Swahili Restaurant. Waliagiza juice na sambusa wakawa wanakula pale. Nimekumbuka sana, alianza Tanasha kusema. Hata mimi ilikuwa ni ngumu sana kukusahau. Ndio maana nakukumbuka mno. Sasa kwa nini unipigie simu siku hizi? Mimi naogopa. Unaogopa nini Caleb? Mimi naogopa kwa sababu unaishi nyuma ya siri nyingi sana. Tanasha alinyanyua glasi ya juice na hakunywa kidogo, yani hakuonja hata kidogo, alafu akarudisha chini. Akasema kwamba mimi na wewe hatuchekani kwa sababu hata wewe pia una siri nyingi sana ambazo unanificha. Siri gani? Najua kwamba wewe ni afisa upelelezi. Caleb alimwangalia kisha akashusha pumzi. Kwa hiyo ulitumwa kuja nyumbani kwangu kunipeleleza, si ndio? Tanasha alitabasamu. Sijui masuala ya upelelezi mimi. Kilichonileta kwako ni mapenzi tu, sio kuwa dada wa kazi au sio kuwa kitu gani. Na hata siku zote nilizokuwa kwako sikujua kama wewe ni mpelelezi wa siri. Nimejua juzi tu mara baada ya kujua kwamba unafanya kazi na mama yangu. Lakini hilo swala kubwa lililonileta hapa naweza kukwambia. Tanasha alitoa karatasi ya kipimo cha ujauzito na kuweka juu ya meza. Hii ni nini? Angalia vizuri. Caleb alichukua ile karatasi na kusoma na kilichoandikwa mule kwenye karatasi. Unajua mimi sielewi kile ambacho kinaendelea hapa. Usijifanye uelewi. Ile mbegu uliyopanda imeanza kuchipua. Ni kwamba nina ujauzito wako. Aliongea Tanasha kisha akasimama na kuondoka, huku Caleb akiwa ameduaa. Alimwangalia jinsi ambavyo alikuwa anatokomea yule binti. Baada ya Tanasha kuondoka, Caleb alibaki amekaa kimya tu kwa muda, huku moyo wake ukiwa unadunda sana kwa nguvu. Macho yake yaliangalia ile karatasi ya kipimo. Aliweza kurudia tena kuisoma mara mbili mbili. Tanasha amebeba mtoto wangu? Hakujua afurahi au afanye nini au achukue maamuzi gani. Alisimama haraka haraka na kutoka nje mgawani. Aliangalia kama atamuona Tanasha, lakini hakumuona mtu yeyote yule. Alitoa simu akijaribu kumpigia Tanasha.
Simu ya Tanasha iliita pasi kupokelewa. Alimpigia tena na tena, lakini simu yake iliita bila majibu yote yale. Caleb aliamua kuondoka akarudi nyumbani kwake, lakini moyo wake au moyoni mwake alikuwa na furaha sana. Usiku huo Caleb hakulala. Kwa mara ya kwanza aligundua kwamba alikuwa anampenda sana binti Tanasha zaidi ya vile ambavyo alikuwa anafikiria na kujidanganya kutaka kumweka mbali na maisha yake. Yote yamekwisha. Nataka tuanze upya. Kulivyokucha asubuhi, Caleb aliamka akajiandaa na moja kwa moja alienda nyumbani kwa akina Tanasha. Alipofika aligonga geti na mlinzi alifungua mara moja. Habari? Salama. Nikusaidie nini? Mimi naomba kuonana na Tanasha. Una shida naye gani? Mimi nina mazungumzo naye. Kama yupo naomba uniitie mara moja. Okay, subiri. Mlinzi aliingia kwenye chumba kidogo kilicho karibu na getini kisha akapiga simu ndani. Caroline, mwambie Tanasha na mgeni wake huku getini. Sawa. Caroline, dada wa kazi, alienda kumwambia Tanasha kwamba kuna mgeni wake, na muda huo Tanasha alitoka nje. Alipofika getini alishangaa kumwona Caleb. Caleb? Tanasha aliuliza kwa mshangao sana. Nimekuja kuzungumza na wewe. Kuhusu nini? Kuhusu wewe na mtoto wetu. Tanasha alibaki ameganda akimwangalia Caleb. Tutaongea tukiwa tumesimama hapa. Ingia ndani. Waliingia na kwenda kukaa bustanini. Caleb alianza kuongea. Sikuja kukataa ujauzito, ila nipo hapa kwa ajili ya kupanga kwamba inakuwaje kuhusu wewe na mtoto wangu aliye tumboni mwako. Yaani namaanisha kwamba utakuwa tayari mimi na wewe tuwe pamoja na tulee pamoja mtoto wetu. Machozi yalianza kumtoka Caleb, lakini pia yalianza kumtoka vivyo hivyo na Tanasha. Caleb alimsogelea Tanasha na kumfuta. Akamwambia kwamba usilie Tanasha. Mimi niko tayari kulipia kwa kile kilichofanyika au kwa kile nilichofanya. Angalia, nimekuja kwenu bila hata kuogopa. Ni wazi nimejitoa sadaka kwenye hili. Ni wazi nimejaribu kukufuatilia kwa karibu na kujua kwamba wewe ni nani na unaishi wapi. Na ikiwa najua kabisa wazazi wako wanaweza kunichukulia hatua yote ile. Tanasha, unajua nimepitia mambo mengi sana maishani mwangu, lakini hakuna jambo limenifanya nihisi furaha sana kama hili. Wewe na mtoto wetu ni zawadi kubwa sana katika maisha yangu. Kweli Caleb, kwamba hutanikataa? Nitakukataa vipi wakati wewe ni mwanamke ambaye ninayekupenda sana? Nimekuja kuomba kwamba tuanze maisha yetu rasmi, yani mimi na wewe. Muda huo Madam Camila alifika nyumbani na kushangaa kumkuta Caleb. Akamuuliza kwamba vipi Caleb? Safi madam. Shikamoo. Marahaba, mbona uko hapa? Kabla Caleb hajajibu, Tanasha alijibu, yuko hapa kwa ajili yangu. Oh, kumbe mnafahamiana mpaka inafikia hatua ya kutembeleana. Tanasha alimwangalia Caleb kisha akamwangalia tena mama yake. Mama, naomba ukae tu uweze kukueleza kitu. Madam Camila hakusita, alikaa kwenye kiti na kusikiliza. Mama, mimi na Caleb tuna mahusiano ya kimapenzi na amekuwa ni mtu wangu karibu sana kwenye maisha yangu, japo sijawahi kukuambia kabla. Na Tanasha alishindwa kumaliza. Mamake akamuuliza kwamba na nini? Kama una jambo unataka kunieleza. Mama, yani na hapa nilipo mimi na ujauzito wake. Mama Camila alimwangalia Caleb na kumuuliza kwamba anachoongea kina ukweli wowote? Ndiyo madam. Kwa hiyo umefanya uamuzi gani kuhusu ujauzito? Na mbona mnaniambia tu taarifa ambazo ziko juu juu? Caleb alimwangalia Tanasha kisha akasema kwa sauti ya huzuni sana na kujiamini. Mama, mimi nataka kumuoa Tanasha. Madam Camila alimwangalia Tanasha halafu akauliza, Tanasha, are you ready to marry him? Ndiyo mama, niko tayari na ninampenda sana Caleb. Basi kama mnapendana hakuna pingamizi, kwa sababu ninyi wote ni watu wazima na mna uchaguzi katika maisha yenu.
Caleb, nimefanya kazi na wewe na ninalitambua vizuri sana na unautambua vizuri sana weledi wako. Hili swala tutalifikisha kwa mume wangu na tutajua nini cha kufanya. Okay, sawa madam. Mimi nashukuru sana. Kwa kuwa imefanyika mambo tukiwa nje ya ofisi, niite mama yangu. Lakini tukiwa ndani ya ofisi, basi kila mmoja atafuata cheo chake. Tanasha na Caleb walicheka na mama yao akaondoka na kuacha pale wakiwa wamekumbatiana kwa upendo sana, huku furaha ikiwa imetawala mioyoni mwao. Madam Kamila alimfikishia taarifa mume wake na halikuwa ni jambo la kushangaza. Waziri alijibu mara moja tu kwamba kama wanapendana na mwanaume kakubali kwamba kuchukua mzigo wake, mimi sina neno, waseme tu kwamba wanataka kuoana lini ili maandalizi yaanze mara moja. Jamani, nikipata wazazi kama hawa inakuwa ni jambo zuri sana. Ndipo Mama Tanasha akajibu kwamba mimi nadhani kwamba mpaka Tanasha amalize mitihani yake ya mwisho chuoni ndipo taratibu zianze mara moja. Wiki chache baadaye, baada ya Tanasha kumaliza mitihani yake ama mtihani wake wa mwisho, familia zote mbili zilikaa pamoja na kupanga harusi mara moja. Siku ya harusi ilipofika, Tanasha alikuwa amevaa gauni jeupe lililomfanya aonekane vizuri kama malaika. Caleb naye alikuwa nadhifu sana, akiwa amesimama madhabahuni akimsubiri mwanamke aliyekuwa ameiba moyo wake. Baada ya viapo vya ndoa, watu wote waliweza kushangilia. Baada ya harusi kupita, walienda kuendelea na maisha yao huku wakiwa wametawaliwa na upendo, utani na vicheko. Taratibu Caleb alimfundisha Tanasha kupika mpaka akawa anajua kupika baadhi ya vyakula. Licha ya yote, Caleb alihakikisha kwamba mke wake anapata muda kupumzika na kulea tumbo lake vizuri. Miezi kadhaa baadaye, Tanasha alijifungua mtoto wa kiume mwenye afya njema. Caleb alipombeba mtoto wake kwa mara ya kwanza, alikuwa na furaha sana. Akamwambia kwamba karibu mwanangu duniani, jembe langu, mrithi wangu. Tanasha alimtazama Caleb na kutabasamu. Caleb alimsogelea karibu na kumbusu kwenye paji la uso. Akamwambia kwamba asante sana mke wangu, mimi nashukuru sana kwa kuja kwenye maisha yangu. Msikilizaji, hapo ndio mwisho simulizi hii, simulizi ambayo imemzungumzia binti Tanasha, binti ambaye alikwenda kama dada wa kazi, lakini mwisho wa siku anajaribu kutengeneza mazingira mengine ya maisha, mapenzi na ndoa inatiki katika maisha yake. Simulizi hii imefika tamati na imeacha funzo kubwa sana kwamba wakati mwingine mapenzi ya kweli huja kwa njia ambazo hatuwezi kutarajia. Yaani hafla binivu tu mtu anakuja kwenye maisha yako na hivi na kama utani utani hivi. Na mambo baadaye yanakuwa yamesimama vizuri kabisa. Ni cheki kwenye Instagram, Facebook na TikTok kama Emmanuel Chilimo, lakini YouTube pia hapa kama Chilimo Simulizi. Endelea kusikiliza simulizi mbalimbali kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini pia kuto skip baadhi ya matangazo ambayo yanaendelea kujitokeza kwenye simulizi. Tutamaliza na simulizi ya Mima ambayo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa. Na nikushukuru sana kwa kuendelea kusikiliza hii simulizi kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu hii ya mwisho. Yaani hii ilikuwa ni sehemu ya pili na ya mwisho. Najua mmeisubiri sana kwa hamu tangu jana. Lakini si haba kwa sababu vitu vinakwenda kwa utaratibu. Nimeona ujumbe wako Ray Kiss umesema Chilimo siku hizi kama hatukuelewelewi hivi. Anyway, nimekwambia hapo kuna mambo mengi ambayo pia tunafanya nje ya maisha haya, na ndio maana tunaletea visa vizuri vya kusimuliwa, lakini pia tunahakikisha kwamba maisha mengine ya watu baki ambao wametuzunguka na yanazidi kuwa na furaha, au vipi? Kwa hiyo tuendelee kusikiliza simulizi, kujifunza in a positive way na kubadilisha attitude zetu kwenye maisha yetu ya kawaida. Sina la ziada. Mimi nikuachie kusikiliza hii simulizi na mkwaju mwingine wa mwisho kabisa ambao nitakuwekea hapo wa binti Mima. Mima ambaye alipata kizuizi kubwa sana cha kuolewa kwa sababu ya urithi wa uchawi wa bibi yake. Bibi yake alikuwa na mambo mengi sana. Kunani katika hii simulizi? Baki na mimi.